Mashariki ya Kati ni kama vile kumenyamaza sana, kumekuwa kimya sana tangu mwaka umeanza, kuanzia mwishoni mwa mwaka huu, mwaka jana, kuanzia mwezi wa 10, 11, 12, kumenyamaza sana, kumekuwa kimya mpaka unaweza ukahisi solution limeshapatikana. Naposema Mashariki ya Kati nazungumzia pale baina ya Israel na Gaza, ule mvutano wao uliokuwa ukiendelea pamoja na mpango wa Israel kuweza kuchukua msikiti wa Al-Aqsa, kuchukua eneo zima la Gaza, West Bank, ili waweze kukamilisha mission yao ya kuitengeneza The Greater Israel. Huu ni mpango ambao Masihi Dajjal kwa kupitia watu wake hawa Yajuja wa Majuja ambao ndio wanajiita Wazayuni, upo kwenye kalenda yao, lazima waukamilishe. Hasa kwa sasa hivi ni kama kumenyamaza, kimya kimetawala sana. Mwishoni mwa mwaka 2025 waliweka makubaliano ya kusitisha vita baina ya Israel na Gaza, lakini kuna la ziada mbali na hapo. Ni kweli walikuwa na mpango huo wa kutaka kuchukua yale maeneo, lakini kasi yao imepungua baada ya kuona kuna mtu ambaye ni tishio kwao kuweza kuendelea na mission hii. Hawezi kukamilisha hii mission kwa kutumia nguvu ambavyo wamezoea. Unakumbuka mwaka 2025 Israeli ilipoishambulia Iran, Iran alivyojibu yale mapigo ilikuwa ni tishio kwa Marekani, ilikuwa ni tishio kwa Israel. Kama itaendelea kufanya chochote, shughuli itakayotoka Iran itakuwa ni tishio, ni maliza maliza. Kama unashuhudia baada ya Iran kujibu mapigo kwa Israel, Israeli hakuweza kurudisha tena, alimwachia baba yake ambaye ndiye Marekani. Na Marekani kwa kuwa anajiona yeye ndiye baba, moja ya misheni zake sasa hivi ambazo yuko nazo ni kumtafutia sababu Irani, kumtafutia sababu Irani ajichanganye tu, ajichanganye tu. Akijichanganya wamuingilie kijeshi, wammalize. Tishio linalopelekea hawa jamaa hawa Yajuj wa Majuj kushindwa kuchukua yale maeneo yale ya Gaza na West Bank kule ambako kuna msikiti wetu wa Al-Aqsa, wanashindwa kubeba yale maeneo kwa sababu yupo tishio hapa pembeni ambaye ndiye Iran. Kwa lazima waondoke na Iran kwanza ili waweze kumaliza mission yao. Ameanza kutengeneza matukio mengi ya kumuingiza Iran kwenye 18, lakini yanakuwa yanafeli. Kama unafuatilia mwezi huu hapa, tangu mwezi wa 12 mpaka sasa hivi inakaribia siku ya 10 takriban, Iran imekumbwa na maandamano. Marekani katengeneza vuguvugu la watu wake, wameamsha maandamano ndani ya Irani kupinga. Walianza kwanza kupinga hali ngumu ya maisha, ugumu wa maisha kiufupi, gharama zimepanda na nini na kadhalika. Wakatoka kwenye kupinga ugumu wa maisha, sasa hivi wanapinga utawala, hawautaki. Asa Marekani baada ya kuona hili linaendelea, kwa kuwa yeye ndiye kalianzisha, amekuja kutia kauli, anasema nyinyi Irani mkiwagusa raia wenu hao, mkawapiga risasi hata mmoja, sisi tutaingia kijeshi kwenye nchi yenu kuja kuwasaidia hao raia. Yaani nchi ni ya kwako, watu ni wa kwako, alafu unapangiwa namna ya kuwahimili. Sihalalishi kwamba waue, hapana, ila kuna jambo la kushangaza. Nchi ni ya kwako, alafu anakuja mtu mwingine wa nchi anakuja na kupangia cha kufanya, kwa kuwa yeye ndio katengeneza ile vuguvugu. Na yote hii ni nini? Anamlia timing Iran aweze kukamilisha mission ya kumzibua, ampige, kwa sababu ndio anayemtilia uzito pale, ndiye anayemtilia uzito pale. Yaani Iran ndio anatafutwa kwenye engo yoyote ile ajae kwenye 18. Yaani lazima ajae, ndio kitu ambacho wanakitarget kwa sasa. Kwa hivyo kinachoendelea pale sasa hivi ni anatafutwa Irani ajae kwenye 18. Naona Israeli kaamua mwachie baba yake hii kazi, baba yake ndo anaitafuta nafasi ya kuingia ili aweze kukamilisha mpango wake.
Irani bwana watajilaumu sana miaka yote kwa nini hawakuweza kumiliki nuclear. Alama pekee ya nchi huru duniani sasa hivi ni kumiliki nuclear bombs. Kumiliki uwe ni taifa ambalo linasifika kuwa na sifa ya nuclear power. Wewe ndio taifa huru. Hao ni wenzake. Irani akiwaangalia wenzake Korea Kaskazini, akiwaangalia wenzake Russia, China, hawaguswi kwenye maamuzi yao. Hawaguswi wala hawachokonolewi chokonolewi, kwa sababu ana control, anamiliki nuclear bombs. Kiduku napenda, kuna moja katika siku Kiduku alizungumza, yule bwana Kiduku yule wa kule kaskazini, Korea Kaskazini, alizungumza akasema, na washangaa sana wa Afrika kwa kuambiwa ndoa za wake wengi ni dhambi, lakini ushoga ni haki ya kibinadamu. Yani sana alizungumza Kiduku, ni ana akili sana wewe jamaa, ana ya kwake ambayo si sahihi, lakini haimaanishi kwamba hana akili. Mtu yote ambaye sasa hivi yuko serious anaona uovu unaoendelea wa Yajuj wa Majuj, mtu huyu ana akili timamu. Huu ni uovu na uasi. Kwa hivyo tunachokiona kimya pale kinaendelea si kwa maana kwamba kumepoa kweli, habari ni hazitoki nje, lakini kiuhalisia Israel bado ina control maeneo mengi sana ya Gaza, yapo chini ya Israel. Na ikumbukwe vipengele vile vya kusitisha mapigano vilihusisha Gaza kutokuwa na jeshi, kwa maana kwamba Hamas wasiwepo tena. Kwa hivyo sasa hivi Israel ina control sehemu muhimu muhimu za Gaza, inaogopa kwenda moja kwa moja kuvunja ule msikiti kwa sababu inajua lau kama itaenda moja kwa moja pressure ya wale maadui itakuwa ni kubwa. Adui yao ni mmoja tu, Iran. Irani kumbuka ndiye anayeshikilia, anayesapoti makundi ya Hezbollah, Houthi na wale Hamas. Yeye ndiye anayesapoti. Kwa hivyo ikijichanganya Israeli kuvunja ule msikiti ndani ya usiku huu, basi ashuhudie mvua nzima ya mabomu pale mji wa ile Israeli yote inafutwa kwenye uso wa dunia. Sababu watu jamaa wana silaha nzito sana za kupiga mabomu, makombora haya. Lakini watashindwa kumdindishia USA kwa sababu USA ana nuclear. Kwa kuwa USA anatafuta uhalali wa kumshambulia Irani, ndio maana anaanzisha vuguvugu la maandamano kwenye nchi ya Irani kupitia vibaraka wake. Na mwisho wa siku anataka tu Irani akipiga raia wake risasi aingilie kati. Ndio maana unaona matamko yake Trump ya siku hizi kadhaa ni yanahusiana na hizo habari. Sheria zimewekwa kwa ajili ya kuvunjwa kwa upande wao, lakini wenyewe wanasema zimewekwa kwa ajili ya kuvunjwa. Maana wenyewe hawajali wanapotaka kufanya jambo lao hawa Yajuj na Majuj, kwa sababu wao ndio waasisi wa hizo sheria, basi wanazivunja kwa sababu wao ndio wameziunda, wao ndio wameziplani ziwepo, kwa wao wanazivunja. Wenyewe wako juu ya sheria, ila wengine wako ndani ya sheria. Kwa hivyo kale kaukimya kanakoonekana pale ni kaukimya ka hofu, wana hofu huenda moja kwa moja. Sasa hivi njia wanayoitumia ni kwenda mdogo mdogo. Kama tunashuhudia baada ya mwishoni mwa mwaka 2025 palitokea Wayahudi wakaingia Masjid al-Aqsa, wakalindwa na maaskari wao, wakaingia mle kunajisi msikiti, wakafanya ibada zao za Kiyahudi mle. Sio Waislamu wanafanya ibada zao za Kiyahudi ndani ya msikiti wetu, wakaingia kunajisi ule msikiti. Washenzi sana watu hao. Lakini muda si mrefu Marekani ambaye anajiona sasa hivi ndiye baba wa dunia, era yake inakaribia kuisha. Muda si mrefu atakutana na kibano chake. Itakapoindimka Malhama al-Kubra, vita kuu ya tatu ya dunia, Marekani mwisho wake hapo itakuwa umefika tamati. Pindi watakapoanza kurushiana hayo makombora ya nyuklia baina ya Marekani na wapinzani wake ambao ni Marekani na NATO dhidi ya wapinzani wake ambao ni Russia na washirika wenzake, atakuwa ndio mwisho wa Marekani. Na ni rasmi dunia haitotawalika tena na shetani, bali itarejea kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa sababu ikishapigana Malhama al-Kubra, atakayekuja kushika tamati ya utawala tena Kurejesha utawala duniani, akatawala dunia nzima, atakuwa ni mja wa Allah, Masihi Isa bin Maryam alayhi salam, atakayeongoza kutawala kwa mujibu wa sheria za Allah. Kwa hivyo muda mchache sana mbakia. Marekani kujiona yeye ni baba wa dunia, muda wake umekaribia kuisha. Acha aendelee kutamba vya mwisho mwisho, aendelee kutamba mara ya mwisho mwisho, muda si mrefu naye kitamfikia kiama chake. Nami leo sina la ziada katika mambo ya dunia. Niishie hapa, tukutane kipindi kijacho pia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.